Hapa kuja kuwafahamisha katika mlolongo wa mashindano yetu ya kimataifa makubwa yatakayofanyika siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 8, Jumamosi iliyokuwa mbele yetu. Tumewaita tuwafahamishe kwamba tuna zawadi maalumu za wale watakaohudhuria. Tumeandaa zawadi maalumu za wale watakaohudhuria katika mashindano haya. Tulikuwa tunaomba muwafahamishe umma, atakayekuja Mwenyezi Mungu kama kamwandikia kheri anaweza akatoka na zawadi hizo. Tunayo gari ndogo mtaiona baadaye. Tunazo bajaji 5, tunazo bodaboda 5, tuna tiketi za umra ziko 3, lakini vile vile tuna simu 20. Hizi zawadi zitatolewa kwa utaratibu maalum kuwahamasisha, kuwapa nguvu, kuwasapoti wapenda Qur'ani. Qur'ani ni kheri na inakuja na kheri.
Hizi ni zawadi za ziada, sio zawadi zile ambazo zitatolewa kwenye mashindano yatakayofanyika kwa wakina mama, bali hizi ni zawadi kwa wale ambao watawahi kuingia, mtu wa kwanza aliyewahi kuingia na mtu wa pili, wa tatu. Zawadi zitatolewa kwa watu wa namna hiyo. Hii maana yake ni kwamba unatakiwa kama Muislamu, kama Mtanzania uweze kuwahi kuingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ili uweze kuchukua nafasi yako mapema, uweze kukaa katika kiti chako mapema na uweze kushuhudia maajabu ya Qur'ani ambayo yatasomwa na wakina mama hawa. Na kuna kupitia Rabitatul Alam Al-Islami, the Muslim World League, wametoa zawadi za ziada kwa watu ambao watawahi kuingia uwanjani. Sasa sijui unangoja nini kama Muislamu uingie mapema siku hiyo tarehe 31 Jumamosi ijayo mwezi wetu huu wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo wahi haraka, wahi nafasi yako, wahi zawadi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.